Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, karibu tena katika Uwoya Fashion and Trend. Langu jina naitwa Jimmy, ni mtangazaji wako wa kila siku. Leo tena tunaenda kumwangalia daktari mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Ignatius Kibe, ambaye alikuwa akizungumzia kuhusiana na mabadiliko ya mwili wa binadamu kwa mwanaume pamoja na mwanamke. Tafadhali usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kila habari ambayo tutakuwekea utakuwa ni mtu wa kwanza kuipata na utakuwa wa kwanza kuhabarika. Daktari huyu ni daktari bingwa wa wanawake, ameonya dhidi ya kunyoa nywele sehemu za siri, eti kama njia moja ya kudumisha usafi. Daktari huyu amezungumza mengi sana kuhusiana na ili swala katika mahojiano aliyokuwa akihojiwa katika Citizen TV. Anachokidai kwamba Mungu alimuumba binadamu awe na nywele hizo anapobalee kwa sababu kadha wa kadha, na pia zina umuhimu sana hasa wakati wa wapenzi wakiwa wanashiriki katika tendo la ndoa. Yeye ndo alichokuwa kikidai. Ikiwa kwenye mahojiano ya runinga ya Citizen Jumatano Machi 27, daktari huyu alisema nywele hizo husaidia sana wakati wa tendo la ndoa. Aidha, daktari huyu alisema sio salama kuzinyoa, kwani mtu anaweza pata vipele na michubuko kwenye sehemu za siri. Alidai kwamba mimi binafsi napendelea nywele hizo ziwepo, zina umuhimu sana wakati wapenzi wanaposhiriki tendo la ndoa. Daktari Kibe alisema hayo. Lakini katika suala zima la mahojiano ambao walikuwa wakijaribu kuhojiana na waandishi wa habari katika Citizen TV, daktari huyu alisema kwamba wale ambao wananyoa nywele hizo wana hatari sana ya kupata magonjwa ya zinaa, kwa sababu wakiwa wananyoa, alichodai hasa wanaweza kupata michubuko ama kupata vipele, ambao vipele hivyo vinaweza vikatengenezea hali ya ukidonda, na kwa sababu mwili wa binadamu nature yake ama seli zake zinaweza zikaambukiza magonjwa kutokana na majimaji au damu ama kugusana kwa hali yote ile ya majimaji na mtu ambaye anakuwa ameathirika na ugonjwa wowote ule kwa zinaa. Kwa amedai hivyo, lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari waliokuwa wakifanya naye mahojiano wamejaribu kupinga hilo swala. Kwa hiyo nikasema nikuletee moja kwa moja ndugu mtazamaji wa Uwoya Fashion and Trend. Lakini pia amejaribu kutoa ushauri kwa wale wote ambao ili swala hawawezi wakubaliana nalo kiafya. Ni vyema zaidi pindi unaponyoa nywele zako, hakikisha unatumia kitu ambacho kinakuwa ni kilainishi. Kama wengine wanatumia sabuni, wanapaka sabuni sehemu ambayo kunakuwa kuna nywele, anapaka sabuni, hatimaye nywele hizo zinakuwa zimelainika. Endapo kwa anapitisha wembe ama anapitisha mashine, kwa inapita juu juu, inashevu nywele tu na hatimaye haigusi ngozi, kama ambavyo mtu akinyoa ngozi ikiwa kavu pasipo maji maji yoyote yale, ama pasipo hali ya usabuni ama hali ya utelezi wowote ule. Kwa amejaribu kushauri katika swala kama hilo pia. Na pia kwa wale ambao wanaona shida, wanaweza kumuomba mwenza wake akatumia mkasi kushevu. Lakini je, kwa wewe unalichukuliaje hili ama unalionaje hili? Unaweza ka drop comment hapo ili tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza tukaepukana na matatizo kama haya ambayo yanaweza kusababishwa na kushevu. Ipi bora, kuziacha nywele ama kushevu? Kutokana na kila mtu na elimu yake na kila mtu anavyofahamu. Huyu ni daktari bingwa anaitwa Kibe. Daktari Kibe ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Langu jina naitwa Jimmy. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na kutakia siku njema.